Ya Mungu iko na nini? Na sheria, iko na sheria zake. Na kwa hivyo wageni wetu, pengine mahali wewe hushiriki hii mambo yote ambayo nimesema huwa inatendeka, lakini kwa hili kanisa letu ambalo linaitwa AIPCA, that is African Independent Pentecostal Church of Africa, kanisa ambalo uanzilishi wake ulitokana na Mwafrika, kanisa ambalo msingi wake ni wa Kiafrika, na Waafrika katika desturi letu ni kuliheshimu kanisa la Kristo. Uafrika wetu ni kuheshimu mahali pa kuabudu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na desturi yetu pia, wakati tuko kanisani, anayefaa kutukuzwa, anayefaa kushangiliwa, anayefaa kupewa utukufu wote sio mwanadamu yeyote, bali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mimi nikisimama, hamjasikia Wakristo wa AIPCA wakinishangilia kwa madhabahu katika nyumba ya Bwana. Huwezi kushangiliwa. Kushangiliwa ni kusema umechukua utukufu wa Mwenyezi Mungu, na hiyo sio baraka, ni laana. Maana wewe itaonekana kama umechukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Na katika kanisa anayefaa kuinuliwa, anayefaa kusheherekewa ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtanikubalia nipate nafasi ya kunena nanyi neno la Mungu kutoka kitabu cha Mika. Mika ni kitabu ambacho kiliandikwa na nabii Mika. Nabii Mika mwenyewe yeye ndiye aliyekuwa mmoja wa manabii katika nchi ya Juda. Wakati Waisraeli walitenda dhambi mingi, wakakosa kuheshimu Mungu, wakatenda mambo mengi maofu, tabia zao, mienendo yao haikumfurahisha Mungu. Viongozi hawakumheshimu Mungu, pia wanadamu hawakumheshimu Mungu. Mungu akanena jambo moja la kwamba huu mji wa Israeli, maana wana wa Israeli walikuwa watu wa Mungu, ilikuwa familia ya Mungu, familia Mungu aliyeipenda, lakini kwa sababu ya kutoliheshimu neno lake na kutumuheshimu yeye mwenyewe, Mungu akasema hii nchi nitaigawa mara mbili. Kukawa na sehemu ya Juda na kukawa na sehemu ya wanao wa Israeli. Na Mika akawa mmoja wa manabii wale Mungu alitumia ili kunena na watu wa Juda. Na katika maongeo yake, nabii yeyote hufikisha ujumbe wa Mungu. Nabii yeyote hunena kwa niaba ya Mungu. Kwa hivyo nabii Mika alinena kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Akatabiria nchi, akaambia nchi ya Juda, nyinyi msipojirekebisha mtaangamia, msipotengeneza mienendo yenu mtaangamia, msipofanya kadri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu mtakuja kuangamia. Nao hawa watu wakauliza huyu nabii, mahali tulisoma katika kitabu cha Mika mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka wa 8, wakamuuliza sasa tutafanya namna gani ili tumfurahishe Mwenyezi Mungu? Wakamuuliza, je, tukichinja dume tutoe kama dhabihu, Mungu atarehemu nchi hii yetu? Mungu atasamehe nchi yetu? Wakauliza swali la pili, tukichukua kondoo maelfu ili tutoe dhabihu ili tumfurahishe Mwenyezi Mungu, hii yote itawezekana? Wakamuuliza, na tukitoa sadaka zetu? Na ujue zile sadaka zilikuwa zinatolewa kutokana na wale watu walikuwa wamenyanyaswa. Kwa hivyo huyu nabii akasema, hapana, mnayo mambo matatu ya kufanya ili Mungu aweze kutembea pamoja nanyi na aweze kusamehe nchi yenu. Na jambo la kwanza aliwaambia, if you want to please God, just do these three things. One, act justly. Kwa Kiswahili, fanya vitendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu aibariki nchi hii ya Juda. Kitendo moja ambacho mnafaa kufanya, Sio kutoa sadaka, sio kutoa dhabihu, sio kupeleka mamilioni ya pesa, sio kufanya nini. Jambo moja ni kufanya matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutabiri siku ya leo, kama tungetaka Mungu atembee na sisi kama nchi, lazima kila mtu atendee mwenzake kitendo cha haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeajiri mtu, mlipe mshahara wake wakati unaofaa na umpe mshahara unaofaa. Usipofanya vitendo vya haki, Mungu hafurahishwi na dhabihu ya watu ambao hawatendi haki. Mungu hafurahishwi na sadaka ya watu ambao hawatendei wengine haki. Mungu hafurahii mambo ambayo hufanywa ili wafurahishe wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, jambo lile mtafanya nyinyi kupitia kwa Mika, labda muanze kutenda matendo ya haki. Unajua shida ya nchi hii ya Juda ilikuwa gani? There was a lot of corruption. Watu waliibia wengine. Watu walikuwa wanatoa ushuhuda wa uongo ili watu wengine waangamie. Na diposa Mungu akanena na Mikaeli kumwambia, na Mika kumwambia, kama mnataka Mungu awe nanyi, lazima mtende matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mlio hapa siku ya leo, kama unataka Mungu akubariki, tendea wengine matendo ya nini? Mwambie mwenzako, tenda matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Na kutenda matendo ya haki ni kumjali mwenzako. Your attitude toward that other person. Ukimuona unaona nani? Ukiona huyo Mungu unaona nani? Unamuona kama ndugu yako. Unajua kwa nini watu hawatendei mambo wengine mambo ya haki? Ni kwa sababu ya kujipenda, ubinafsi. Yaani wewe unaishi kwa sababu hutaki kutenda mambo ya haki. Mwimbaji mmoja wa hapa kwetu Mlima akasema ati yeye aliamua badala ya kuiba kitu ya mtu mwingine, afadhali haki. Mungu anaona akiwa mbinguni. Unaponyanyasa wengine, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakuona. Unapodharau watu wengine, unajua watu kwa nini hawatendei wengine haki? Maana wanataka wao wenyewe waheshimiwe, maana wanataka wao wenyewe wakuzwe, maana wanataka wao wenyewe wainuliwe, maana wanataka kila kitu iwe ni yao. Lakini kutenda haki ni kuwafanyia wengine mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mika akawaambia hawa watu wa Juda ya kwamba mungetaka kweli Mwenyezi Mungu awasikize, mungetaka kweli Mwenyezi Mungu awe nanyi, lazima mfanye mambo ya rehema. Love for mercy. Love of mercy. To love mercy. Kutenda mambo ya rehema. Kutenda mambo ya rehema. Biblia katika Matthew chapter number 5 verse 7 inasema wale ambao wanatenda matendo ya rehema, those who love mercy will obtain mercy. Kama unarehemu wengine, hata wewe utaweza kufanya nini? Kurehemiwa. Kama unatendea wengine, kama unapenda kurehemu wengine. Na nimesema na nimeelezea kwa nini watu wakose rehema, kwa sababu ya kujipenda. Kila kitu iwe ni yao, nchi yote iwe ni yao, mali yote iwe ni yao, watu wote wawe ni wao, wawe ndio kusema na kufanya. Lakini kama unataka Mungu awe pamoja nawe, lazima uwe mtu ambaye anapenda rehema. Mwambie mwenzako, kupenda rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sio kupenda mali, sio kupenda vitu vya wenyewe, sio kupenda mambo ambayo haina mwelekeo, ni kupenda rehema. Love mercy. If you love mercy, you will obtain what? You will obtain mercy. Ukirehemu wengine, tumesema hata wewe utafanya nini? Utarehemiwa. Na kitu moja imekosa katika dunia hii ni haki na rehema. Watu wengine hawataki kurehemu wengine, kiasi kwamba if everybody else die, If everybody else ako na shida na mimi nimenufaika to some, that's all. Hii ndio jambo ambalo ilifanya Mungu awakasirikie wana wa Israeli. Maana alikuwa anasema nyinyi nyote ni wanani? Kwani sisi sote ni wanani? Sisi sote si ni wa Mungu? Na unadhania kuna mtu Mungu ameweka hapa ati yeye Mungu anampenda zaidi ya mwingine? Zote, hata ile hewa tunapata inatoka kwa nani? Nani yako na hewa yake? Hakuna. Hii uhai tuko nayo unajua inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni nani ametufanya tuwe uhai? Ni Mwenyezi Mungu. Na kama ni Mwenyezi Mungu ametufanya tuwe hai, jali huyo mwingine. Your attitude towards that other person matters a lot. To the leaders who are here, in case God gives you an opportunity to lead this nation, always act justly. Kila wakati, be a person who loves mercy. Penda rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisikia kila mtu katika dunia hii akisema Boro tosha, Babu Owino tosha, ujue kutendea wengine haki, uwe mtu ambaye anapenda, uwe mtu ambaye anapenda rehema. Jambo la tatu na ndilo la mwisho, katika ule mstari tu wa 8, Biblia inasema kwamba you humbly walk with God. Na nitasoma kwa lugha ya Kikuyu tondu tukiri ona maitu na tutikwenda kumatunya kanitha wao muthi, nio moĩ thogora waguo, kana tiguo? Nio moĩ thogora waguo makwĩrũĩra bũrũri ũyũ, na hĩndĩ ĩyo ti tene mũno tondũ tũkĩrĩ o anake na kanitha ũyũ ũkĩrĩ wao. Mika, ndĩrenda gũthoma kamũhari ka 8. Atĩrĩrĩ, we mũndũ ũyũ.